Kumbuka tuko kwenye Tupendane Evening na muda wetu unayoyoma. Tuna mambo ambayo ni ya msingi kabla hatuja live haijatoka. Kwa maswali yale ambayo mliofika hapa mmeuliza, tutajibu baada ya Aaron kutuambia mambo ya msingi, mahitaji ya mwanamke na mwanaume ambayo inabidi tuyafahamu kwa wale ambao wanafuatilia kupitia Channel 10 Plus na nyinyi ambao mmefika hapa. Lakini kwenye kujibu maswali nadhani muda utakuwa umekwenda, tutakuwa tumetoka kwenye live. Sasa hii ina maana kwamba tujitahidi pia kuhudhuria kwenye haya mambo. Kama una jambo ambalo unataka kupata msaada, kusaidika katika unatatizika nalo, jitahidi pia kuhudhuria kwenye programu ya Tupendane Evening ili uweze kupata maarifa zaidi ya jambo ambalo unahitaji. Aaron, tuende kwenye hayo mambo ya msingi ya wanawake na wanaume. Karibu.
Yes, nitazungumzia moja kwa sababu kabla tuko kama ulivyosema tuko live, at least wapate hili moja moja.
Moja tu.
Moja moja wapate la mwanamke na mwanaume, yako matatu kwa matatu.
Yako mangapi?
Kwa hiyo watu waliokuwa hapa tuliokuwa nao watapata nafasi ya kusikia yote.
Okay.
Lakini nitaka wasikie hili moja la msingi kubwa sana kabla tujatoka kwenye live.
Okay.
Kwa hiyo twende moja kwa moja.
Ndio.
Tuanze la mwanamke au mwanaume?
Kwa mwanamke.
Tuanze la mwanamke.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo hitaji kuu, haya ni mahitaji ambayo wanasema ili mwanamke a function, yani aweze sijui kufunction kwa Kiswahili kusemaje, yani aweze kuwa sawa, aweze kuwa sawa,
Kuwa sawa, kufunction ama yani kitu ili kiweze kufanya kazi yake kama ilivyotakiwa.
kuwa sawa, kumfunction. Sijui nani anaweza kunisaidia Kiswahili kwa vile inavyotakiwa.
Ya?
Kama inavyotakiwa.
Kwa mfano kama ni gari, ili gari liweze kutembea sawa sawa, inatakiwa lifanyweje?
Sawa sawa, Sasa kwa mwanamke
Sasa mwanamke ili aweze kuwa sawa sawa kama alivyokusudiwa, alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu kwenye masuala ya mahusiano, hitaji lake la kwanza la msingi kubwa,
hitaji lake la kwanza la msingi kubwa ni affection au mapenzi.
affection. Mapenzi Kiswahili mtu anafikiria mapenzi kivipi?
Anafikiri ni hapana, ni mapenzi, yani ni affection, yani kupendwa kwa vitendo na kupewa attention.
Kulala, mapenzi yapi? Naomba wanaume msikilize vizuri sana hapa, na itapofika zamu ya mahitaji ya mwanaume nitaomba wanawake wasikilize kwa makini.
Watasikiza. Naomba
Sasa hivi naomba wanaume wasikilize vizuri, ambao mko kwenye ndoa na wale ambao mnajua siku moja mtaingia kwenye ndoa, mtaingia kwenye mahusiano. Tuko kwenye kujua mahitaji ya msingi ya mwanamke ili mwanamke aweze kuwa vile ambavyo Mungu alimuumba katika swala la mahusiano, aenjoy.
yes, affection, kupendwa kwa vitendo.
Kupendwa kwa vitendo ndio affection.
Kwa vitendo. Yani ni affection, mapenzi.
Kwa mfano.
Kwa mfano kumkumbatia, kumbusu, kumshika mkono, kumwangalia, kuhakikisha muda wote vitendo vyako vinaendana na yale maneno unayosema. Mimi nikisema nakupenda wewe, lazima na vitendo vyangu viendane na maneno yangu.
Okay.
Yeah. Kwamba ni affection, yani kumuonyesha zile hisia zako zote.
Kwa hiyo inaitwa affection.
Kama unasema kweli unampenda, unazionyesha zile hisia. Mwanamke anahitaji hii sana. Wanawake wengi wako kwenye mahusiano, wako kwenye ndoa, lakini wanakosa furaha au wanakuwa hawako pale kwa 100%. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanakosa hichi kitu. Na tatizo linalokuwa ni kwa sababu wanaume wengi hawafahamu hichi kitu. Wanafikiri kwamba mahitaji yao wanaume ndio yale yale na ya wanawake. Kumbe sio. Mwanamke anahitaji affection, anahitaji mapenzi.